Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa sasa tunasema kwamba umebaki mwezi mmoja tu moja kwa moja, yani au tunaweza kusema kwamba imebaki miezi miwili dirisha dogo moja kwa moja kufika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikiwa tayari michezo mitano imechezwa ya ligi, wengine wakiwa wamecheza michezo minne. Lakini pia ndani ya klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kwamba msaada wao ni mdogo zaidi. Kwa hiyo kuelekea dirisha dogo tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa uongozi wanaendelea kuwatazama kwamba waondolewe ndani ya kikosi hicho, hasa pia kutazama wachezaji wengine ambao watakuwa na msaada zaidi, hasa pia kama endapo klabu itafanikiwa moja kwa moja kwenda hatua ya makundi kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii hapa ni orodha ya baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wana mpango wa kuwatoa ndani ya kikosi hicho. Wapo baadhi ambao wataondolewa kwa mkopo. Hii ni kutokana sasa na namna ambavyo upande wa klabu wanaendelea kuwa na mipango yao, hasa pia wale wachezaji ambao wanaonekana kwamba tayari yani hawana msaada ndani ya klabu hiyo. Eric Johora, golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga wanatazama namna ambavyo watamtoa mchezaji huyu moja kwa moja, yani kumuuza kutokana amekuwa hana msaada ndani ya kikosi hicho. Hivyo Eric Johora ni moja ya mchezaji ambaye kuna uwezekano mkubwa wa dirisha dogo litakapofika basi ataondolewa kutokana na msaada ambao anaendelea kutoa. David Bryson ni moja pia ya mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Yanga hawajaweza kupata kile ambacho alikuwa anakitarajia, kile ambacho alikitoa ndani ya klabu ya KMC, lakini alipofika ndani ya klabu ya Yanga majeraha ya mara kwa mara. Mambo mengi yanazungumzwa, lakini habari ndio hiyo. Lakini pia ndani ya klabu ya Yanga wamepata ofa kutoka ndani ya klabu ya Al Kuwait ambayo inashiriki ligi kuu ya huko Kuwait juu ya kiungo Gael Bigirimana. Gael Bigirimana ni mmoja wa mchezaji ambaye amekuwa anacheza taratibu, lakini pia amekuwa anapiga pasi za kiufundi zaidi ambazo zimekuwa zinafika kwa wakati. Kwa hiyo taarifa ni kwamba Gael Bigirimana kuna uwezekano mkubwa endapo Yanga wakubali ofa hiyo kutoka Kuwait, basi kwenye dirisha ambalo linafuata hataweza kuwa sehemu ndani ya kikosi hicho. Na bado kwa upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kutazama wachezaji ambao watakuwa na msaada zaidi ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Heritier Makambo, kuna taarifa kwamba Heritier Makambo ameomba kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga akiwa amesalia na miezi 6 tu kwenye mkataba wake, lakini kuna vitu anaviona kama havipo sawa hivi, kwa hiyo ameomba sepe zake ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa ambacho klabu ya Yanga wataamua. Lakini pia Yusufu Athumani naye pia kuna uwezekano mkubwa tayari wa kuondoka moja kwa moja kwa sababu hapati nafasi ndani ya kikosi cha kwanza, na klabu ya Yanga sasa hivi wanatazama wale wachezaji ambao wana msaada zaidi ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Yusufu Athumani ni mmoja ya wachezaji ambao anatazamwa ifikapo dirisha dogo basi wataondolewa kwa mkopo. Lakini pia Crispin Ngushi amekuwa na wakati mgumu ndani ya kikosi hicho, anakwenda kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga hawana nia ya kuweza kumuongeza, kwa hiyo atasepa ndani ya kikosi hicho kama ambavyo imeadwa. Yani kama vile ambavyo wanaendelea kufikiria, hasa pia kutokana na msaada ndani ya kikosi cha Yanga wamekuwa wananufaiki naye, hasa pia kwa sasa hivi ana majeraha ambayo yamemweka nje kwa muda mrefu. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwa upande wa Ninja, yeye yuko Dodoma Jiji huko anaendelea kupambana. Lakini hiyo ni orodha tu ya baadhi ya wachezaji ambao ifikapo sasa dirisha dogo wawe makini, lolote linaweza kutokea, hasa pia mipango ya klabu namna ambavyo wanaendelea kuipanga na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanatazamwa. Kwa upande wako, kwa orodha hiyo, unadhani kuna wachezaji gani wengine ambao wamebaki wanastahili pia dirisha dogo kusepa, na wachezaji gani ambao huenda nimewataja hapa ambao wanaondoka wanastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.